Kila kitu ambacho kimeshirikiana na mtu kiko na roho fulani.
Okay.
Nikiwa mtu mwovu, nguo zangu zinabeba uovu wangu.
Oh.
It is illegal kwa any spirit cooperate bila ruhusa ya mwanadamu.
Okay.
So maroho yatakubali kama amini, yatatafutana na nguo zako, viatu na so on and so forth.
Yes, ndio zikufikie.
Ndio zikufikie.
Yes.
Wengine walinunua manyumba mazuri tu, but immediately they went to those houses, ndio mtu akakuwa msherati.
Yes.
Ndugu alikuwa mzuri, yaani kabisa, akakuwa tena akawa mwingine mlevi. The simple thing is this: their spirits zili attached to that house.
Okay.
Labda wale walikuwa hapo walikuwa hizo tabia, labda wale walikuwa hapo walikuwa all that kind of stuff.
Yeah.
Na sababu maroho huwezi yahamisha ukihama, yanajua pale ni madhabahu yao, Yanabaki.
Au yanabaki hapo.
Waganga wengi wanatumia vioo. Kwa sababu gani? They carry the image of somebody. Zile vioo zingine si vioo, zinatumika kama gadgets za kukumonitor. Wewe unafikiri unajiona, lakini ni yenyewe inakuona.
Hata kama umenona pesa yako.
Si pesa ni zako, jasho ni yako.
Wow.
Alisikia ni kama kuna kitu inamvuta ndani ya ile kioo.
Ah. Yenye alinunua tu.
Hiyo alinunua, anasikia ni kama kuna kitu inamvuta.
Wow.
Akaikaribia, akaangalia, and for the first time aliona sura si yake. Si sababu ya pimples, yes, kwa hiyo kioo, si sababu ya pimples.
Kwa hiyo kioo.
Aliona mtu ametokea vuyu, ni kama within a split second na ikapotea.
Kioo.
Kioo sa.
Wow.
Just ordinary mirror, utaona ni kawaida, lakini
Kwa hivyo kumaanisha mwenye alitumia kioo ndio alikuwa mbaya.
Ndio alikuwa mbaya.
So kumaanisha hata the moment wameenda kuuza hizo vitu, hizo roho zimefuata hizo vitu zao.
Exactly. Maana kitu moja uelewe, ufalme wa giza unatakaga kupanuka kila siku.
Oh.
So wakiona vile ambavyo watapanuka waingie mtu mwingine, they'll do it very swiftly.
Oh.
Yes sir. They'll do it very swiftly. Kuna watu wakiwa depressed sana wanakimbiaga kwenda kulala kwa kitanda. Na wakilala wakiamka wanasikia wako sawa. Kama ukinunua kitanda cha mtu kama yule, mattress kama ile, na iwe ni depression ya kishetani, sisemi ile unakuwa stress sababu ya kazi, vitu za kawaida. Kuna ingine napiga mtu ya kishetani, hajui mbele wala nyuma. Anapelekwa counseling, psycho, whatever, haisaidii. Kama ni kitu ya demonic, ile mattress ukinunua inakufuata na wewe. Maana ile ni madhabahu ya yale maroho.
Yes. Hi KG family and welcome back again. First, I want to say thank you so much for your support. Thank you for always creating time to watch our videos. I don't take it for granted and I will never take it for granted, good people. Nyinyi watu wazuri, God bless tu sana. Awainue. I believe you have been learning from every video we upload here. And today in our show, good people, we have this amazing guest who is ready to share a lot, a lot with you. Remember, this is Spiritual Clinic, where we discuss the things of spirits. We discuss about spiritual world, we discuss about spiritual things. But before I introduce my guest, good people, my conference or the Restoration of Your Destiny Conference ambayo imeandaliwa na Apostle Lee Mureithi. Mnajua Apostle Lee Mureithi, eh? Mtu ambaye amekuwa hapa akawafunza mambo mengi. Ameandaa hii conference because of you, na itakuwa inafanyika pale kwa kanisa lao ambalo linajiita The Voice of God International Church, ambayo inapatikana pale between Ruiru Bypass and Ruai Bypass, hapo Afro Sayari Hotel opposite. Hapo ndio itakuwa inafanyika na itakuwa inaanza from that 1st July to 2nd August, ambayo itakuwa inaanza 2 p.m. to 7 p.m. daily. For more information, call the numbers on the screen or you can visit Apostle Lee Mureithi pale Facebook or at Apostle Lee Mureithi on YouTube or at Apostle Lee Mureithi on TikTok. Useme ukuambiwa, ushaambiwa, kosa uchekwe. Na hapa tu tunaongelea about spiritual things. Na unajua tumekuja kurealize watu fulani, watu waelewi hii mambo vile. Si tutaendelea kwenda deep, deep, deep. Let me tell you.
Unaweza pata kwa maisha yako unasumbuliwa na vitu fulani na hujaielewa, hujai understand what is happening. Uko like, na hii maisha yetu haiko normal. Ai, na hapa kwetu maisha yangu haiko sawa. Mbona watu wengine wana move wanaenda, si tuko tu pale pale. Sikiza, kuna this sister ambaye ametoa hiki kitabu, anajiita Sister Mercy. Hii kitabu inaongelea about spiritual things, spiritual realm. Inaongelea vitu kama hizo madhabahu, inaongelea vitu ambazo zinafanyika kwa familia ambazo watu wanashindwanga what is happening. Lakini mnaona kweli kuna kitu inawakula, kuna kitu inawafinya, yaani kuna tu mambo inawafinya, but hamjaelewa. Like our sister anasemaje after amebadilisha jina yake, maana pia yeye kwao ama kwake walikuwa hivyo, but yeye alikuja akajua kumbe ni jina alilopewa ndio ilikuwa na shida. After amebadilisha lilo jina, by the way, jina pia inaweza kuwa your problem. Okay? Inaweza fanya tu hata usifike mahali inafaa ufike. So after amebadilisha jina, akakuja akapata after amebadilisha mambo ikaenda nywe. Eh? Mambo ikakuwa sawa. But maybe wewe sio jina, maybe wewe ni vitu zingine. But sasa hapa hajaongelea about jina. Hii ni kidogo tu ameongelea about yeye, but kuna vitu nyingi ambazo ameongelea hapa kama hizi nimekuambia. Unasikia pia hii kitabu pia inakuja inaongelea those people ambao hawajai discover pia purpose zao kwa hii dunia. Huko tu unasukuma tu life, unasikia how to use divine intelligence to find and dwell in your purpose. By the way, umaijua what is your purpose? Umaijua purpose yako hapa duniani gani? Ama unasemanga tu, Mungu alituumba tuzae, tukule, tuishi, maana neno linasema tujaze dunia. But okay, linasema ujaze dunia, but alikuumba tu ujaze ama kuna kitu ingine? Find your purpose. That's why mimi na guest wangu tuko hapa leo, because tulifind or tulikuja kujua purpose yetu ni nini hapa duniani. So maisha sio kukula tu na kuishi na kulala na kuzaa na kuenda kazi. Kuna something else Mungu amekuwekea. Maybe yako sio upasta ama nini, maybe unaweza kuwa mwalimu, unaweza kuwa polisi, maybe unaweza kuwa mfanyabiashara mkubwa, kitu kama hiyo. So good people, buy this book kutoka pale kwa Nuria Bookshop, or for more information call the number on the screen, na utapata hiki kitabu mahali popote ulipo. Uwe Tanzania, uwe Kisumu, uwe Mombasa, ama pale Mwembe Tayari, uwe Lokichogio, vitabu pia ziko huko. Piga simu utaelezewa more about the book. So good people, karibuni sana napomkaribisha mgeni wetu wa leo ambaye wengine wenu mnamjua, wengine wenu bado. Okay, karibuni. Apostle, how are you?
Yes, sir. Fine, thank you.
Wewe nawe unakula muhogo ama ni gani? Hiyo yako ni nzito sana sasa. Ukoje? Mpaka unanifinya nasikia.
Niko salama.
Ukoje lakini?
Niko salama.
You look smart.
Thank you, sir. You're smart too.
Mbona umeamua white, white, white zote? Mpaka socks.
Napenda tu white. Napenda white, lakini mostly wakati ninahudumu. Yes, sir.
Oh, karibu sana.
Yeah. Asante.
Umekuwaje siku nyingi?
Yeah, long time. Mimi niko salama. Nashukuru Mungu kwa neema uzima. Tuko Thika bado tunaendelea na Injili.
Okay.
Yeah, Yesu ametutendea mema.
But umepotea sana. What happened?
Ni huduma tumekuwa, unajua unapokuwa majukumu yanakuwa mengi. Huduma pia ikawa very demanding. Sijaweza kufanikiwa kuja wakati saa zingine unanihitaji sababu ya commitments hapa.
Okay.
Lakini hapa ni nyumbani. Nimekuja nyumbani. Na hongera kwa kazi nzuri ile unafanya.
Karibu sana. Tunashukuru Mungu.
Yes, sir.
Glory be to God.
Thank you.
I know you have a lot to share with our viewers, eh?
Yes, sir. Yes, sir.
But before we go deep or before we dive into it, introduce yourself.
Yes. Yes. Kwa majina yangu ninaitwa David Billy Muoki. Nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu. Ninafanya huduma pale Thika, Salama Estate. Na ministry inaitwa Spirit Life Ministries.
Okay.
Na Yesu ni Bwana.
Okay.
Yes, sir.
Karibu sana sir.
Thank you.
Najua vitu tunaenda kuongelea leo zima affect kila mtu hapo nje.
Yeah. Yeah.
Najua life is spiritual.
Very spiritual.
100%.
Yes, sir.
Kwa sababu huwa tunasema before mambo yafanyike huku hapa penye tuko hii dunia ya leo, hii yenye tuko saa hii inaanzia kule.
Ndio. Yes, sir. Yes, sir.
But sasa leo nataka watu wajue hayo. Take us through, sir.
Okay. Mambo yale ninaenda kuongelelea leo Sijui nitaiweka disclaimer kidogo.
But before tuombee kwanza bana.
And before that, let us pray. Naomba tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru ni kwa sababu ya siku hii ya leo. Such a beautiful day. Thank you, Lord, for our viewers and listeners. And thank you, Bwana Yesu, kwa sababu ya studio hizi na ndugu yangu KG. Father, we pray. Tunaposhiriki mambo haya ya kiroho, tufungue masikio yetu, sio ya nje tu, lakini na ya ndani. Ukatubadilishe, Yesu ukaonekane. At the end of the day, Yesu wangu ukatukuzwe. We thank you, we honor you. In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen.
Yes.
Yes, sir.
Unasema unataka kuweka disclaimer.
Nataka kuweka disclaimer kidogo kwa sababu kile tunaongelelea ni kitu ambacho kinatuaffect sisi sote.
Kwa nini? Yes.
Tunaongelelea leo kuhusu madhara ama effects za kununua vitu second hand.
Yes. Yeah.
Naomba niseme hivi, here is where the disclaimer comes. Ya kwamba sio kila kitu second hand kibaya. Na pia sio kila kitu mpya kizuri. So watu wasione kama ninakuja kuharibu biashara zao za second hand. No, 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 no. By the way, a majority of the people tunawaongelea hapa ama tunazungumza nao wanaotutazama ni washirika wetu, ni watoto wetu, ni watu wetu, watazamaji wetu, na wana run hizi biashara za second hand, vitu kama hizo.
Watazamaji wetu.
So please naomba upay attention very carefully.
Yes.
Na uelewe kwamba sio vitu zote second hand mbaya, no. Na sio vitu zote pia mpya mbaya. Because hapa tutaongelelea leo kuhusu nguo, madhara ya kununua nguo second hand, viatu, magari, hata mashamba.
Na pia sio wale wote wanauza second, sio wote wanauza second hand things wabaya.
Yes. Yes sir. Sio wote eti kwamba ukisipate kwamba mtu anauza vitu second hand useme ah, kona maroni mbaya. No. Na pia uelewe kwamba sio watu wote pia wanauza vitu mpya wazuri. So we want to have a balance.
Yes.
Kwa hivyo ninakuomba kaa nasi mpaka mwisho, mpaka tamati. Ukisikiza tu kidogo unaweza ukatumisquote.
Yes.
Hatutaki kuwa misquoted. Usikie TKG wanasema watu wasiuze mtumba, wasivae mtumba.
Imagine. Yes.
That is not it. So please pay attention.
Yes.
Number one, nataka uelewe kwamba kila kitu ambacho kimeshirikiana na mtu kiko na roho fulani.
Okay.
Nitaanza mfano wa nguo kama hii nimevaa. Vitu zinabeba presence, uwepo wa kitu fulani. Nikivaa hii nguo na nikupatie, na nitakupa hata mifano ya kibibilia, ni vile labda muda wa kuquote the scriptures hautakuwa, I mean, okay.
Tupee yote.
Nitakupeleka haraka kwa Biblia.
Yes.
Unakumbuka kwenye Biblia kuna nabii alikuwa anaitwa Elijah. Na akaona mtu ambaye alikuwa anaitwa Elisha. Akachukua joho lake ama vazi lake akamgonga nalo. Yule jamaa akaacha kila kitu akaenda kumfuata.
Yes.
Why? Na hajamuongelesha. Ni sababu lile nguo liko na presence ya huyu jamaa. Iko na nguvu za huyu mtu. And the same way pia nikiwa mtu muovu, nguo zangu zinabeba uovu wangu.
Oh.
Ndio maana pia watu kama kina Paulo, nguo zile walifanya kazi nao, aprons and handkerchiefs, wakiekelea wagonjwa walipona. Why? Zinabeba uwepo na nguvu zao ama nguvu za Mungu kupitia hizo nguo. Shetani ni copycat. Anything utaona kwa ufalme wa Mungu utapata shetani amekopi kwa ufalme wake. So unapata kwamba nikikupa nguo kama hii na wewe haujui utaipokea, hata labda utaifua, ushukuru, upige pasi. But you realize that kuna vitu unnatural zinakufuata na uelewi ni nini.
Okay.
So leo tunaongelea kuhusu nguo za second hand, madhara yake, viatu, na sio kila nguo ya second hand mbaya, hapana.
Yeah.
Sio kila kiatu cha second hand kibaya.
Hapana.
Okay? Sio kila gari la second hand mbaya. Please, we must have a balance.
Yes, yes, yes.
Okay? Uelewe kwamba hizi vitu zina madhara, number one, ya kiroho.
Okay.
Kuna madhara pia ya kiafya, na pia kuna madhara ya kiusafi.
Okay. Okay.
Sitaki nidumu sana kwa usafi na hiyo usafi ni automatic, unajua. Ukinunua viatu ambavyo mwenye alikuwa anavaa alikuwa na mafungus kwa miguu, na umenunua haijakuwa disinfected ile kiatu, obviously fungus zitakushika.
Yes. Eh, lazima.
Sasa hiyo sio kiroho.
Nikikupa nguo yangu na nina upele kwa mwili na maybe haiko treated, na wewe uende uvae, automatically utakuwa na upele Kama haijaoshwa.
Ama haijaoshwa.
Okay? So sitaki tukae huko kwa madhara ya kimwili ama ya kiafya.
Yes.
Ukinunua mattress, hiyo mattress za ufuagi na ni ya second hand. Please naomba unielewe vibaya. I'm not against second hand businesses. Nataka tu tusaidie mtu, maana this is a spiritual clinic.
Yes.
Ukinunua hiyo mattress ufuagi, kuna mtu shasikia amefua mattress, maybe very few.
Lakini sijaisikia mattress inafuliwa.
Inafuliwa. Definitely iko na vumbi, hata wachana kunguni, tutakuja huko kunguni. Iko na vumbi, utaanza kukohoa. Why? Maybe wale walilalia si wasafi. So sitaki tuongelee madhara ya kimwili ama ya kiafya.
Yes.
Nataka tuongelee madhara ya kiroho.
Kweli.
Maana hata kama ni nguo na umefua, hiyo ni sawa, hautapata madhara ya kimwili. Lakini unajua huwezi fua roho.
Huwezi fua.
Huwezi ukatoa.
Huwezi ukafua roho.
Huwezi ukafua roho useme hii nguo mwenye alikuwa anavaa alikuwa ni mwizi, roho ya wizi itoke, ishindwe.
Na ioshe iende.
Na ioshe iende. Hamna. Itaandamana nawe. So maroho, uelewe hivi. My brother Sam. Spirits huwa zina attach to things, zinajiattach kwa vitu sana.
Lakini Apostle, Before uendelee, mtu ako like, ndio come up na kitu kama hiyo.
Yes, sir.
Maybe umewahi patana nayo ama uko na experience nayo, kwa sababu huwezi ongea tu kitu yenye haujui.
Very good.
Yes.
Niko na mifano, sijui tutaongelea mifano ngapi, lakini niko na mingi sana. Wacha nianze na kamoja. Personally, nikiwa mhubiri hivi, wacha ati siku za nikiwa sijaokoka, nikiwa mhubiri hivi, and I thank God because watu hunibariki sana by the grace of God.
Yes.
Watu wananipatia zawadi, vitu vingi sana. Okay? Including cars, kwa neema ya Mungu.
Okay.
Sio gari moja, sio mbili. Do you know there is a car nilibarikiwa nayo?
Yes.
Mtu amenipa in good faith, we prayed, na deni yake ikaondoka kwa utukufu wa Mungu. Na haikuwa deni ndogo. We are talking of millions, not 10, not 20.
Okay.
Na yule mtu akaniletea ufunguo, akaniambia, "Pastor, nimejua ni mtu wa Mungu. Madeni yangu yameisha. Sasa Mungu ameniambia nikubariki na hii zawadi."
Yes.
Na akanipa gari. It was a good car. Gari kubwa.
Imecool.
Imecool, zuri tu. Hiyo gari nilipoipata hivi, kuna kitu ilikuwa inaniambia tu niwe mtundu, na si sababu ni gari kubwa. Yaani kabisa tu unavurugana tu na watu bure kwa barabara. Unakuwa na ile wazungu wanaita road rage. Hujakosewa na mtu, lakini unasikia tu upigie watu mahoni tu.
Toka, toka,
Na si ile kiburi ya nimepata gari kubwa. No. Kitu tu inakwambia. And I was like, "What is this thing?" Nikiendesha zingine gari, hiyo kitu haiko. Lakini nikiketi kwa ile, nasikia hapana, lazima watu wajue niko around.
Eish.
And I'm a preacher, I'm a child of God. And I was like, "What is this thing?" And I was like, "Kwani hii gari sikuidedicate?" I prayed for that car. I used oil, nikaiombea. Still the same, same thing. Na sababu tulikuwa in contact na yule mtu, I started to pray, nikaacha kuitumia kwanza. Imekuwa transferred, kila kitu, logbook, nikaacha kuitumia kwanza. And I began to study maisha ya yule mtu amenipatia. Because we meet a lot of people. Nikaja kuona huyu mtu anakuwa mnyenyekevu tu akija kwangu sababu ni pastor, lakini maisha yake huko nje ni mtu rogue.
ya huko nje, Hatari.
And very rough. Lakini akija sababu ya Mungu ananyenyekea. And I was like, am I inheriting yale maroho ya kwake? When I knew that, nikaanza kuomba against hao maroho. Hiyo gari nikiendesha, nikaacha kuwa na hiyo kitu.
So kitu yako pia inachukua maroho za kwako.
Yes. Na huenda maroho za kwako zikienda kule kwa mtu, hujui kama zimeenda.
Oh.
Usifikiri utaamka upate hauna maroho, maroho zako zimeenda. Zitaenda zitese watu na wewe hujui. Zitakuwa zinatumia watu vile zinakutumia.
Okay.
Maana demons huwa zina attach.
Oh.
Nikupe mfano mwingine.
Nipe, nipe sana.
For example, I talk so much kuhusu land ama viwanja, maploti, vitu kama hizo. Kwa sababu gani? Land ni moja ya baraka zile kubwa Mungu anaweza akakujalia nazo. Na unfortunately, land nyingi unanunua, of course ilikuwa na mtu kwanza.
Yes.
Sijui kama nikisema ni second hand, hiyo jina inaingia, but I want to use hiyo jina for now.
Ile land umekuja umenunua kutoka kwa mtu fulani, but unajaribu kudevelop inashindwa. I have had so many cases, sir. Unajaribu kuidevelop unashindwa. Uchumi unapotea, na kama pesa ziko unapata unazidivert to other things. Mpaka ile ploti ambayo ilikuwa ni ploti nzuri ya kusaidia, you end up ikiwa idle. Na millions zako zimelala hapo. Sababu gani? Maroho huwa zina attach. Huenda shida sio yule alikuuzia hata. Lakini huenda wale ambao walikuwa hapo, because let me explain this.
The owner, the original people.
The original owner. Ama hata wacha original owner. Do you know wachawi na waganga wakikosa mahali pa kukutana wanatafutaga open places.
Oh.
Watatafuta viwanja ambavyo vina wenyewe, haviko fenced, na nyinyi mtafikiria ni watu wanakwenda kununua shamba. Lakini pale wanakwenda kukutana ni ibada wanafanya. Wakutana mara mbili tatu in that place, na wewe huna knowledge, wewe ndio mwenye plot hata labda. Watakutana 2 3, yale maroho wana summon yameidentify pale mahali kama madhabahu yao.
Oh.
Sasa ole wako ukija kununua, wewe huna habari. Hata labda mwenye plot pia hana habari.
Yes.
Lakini kuna intruders wanakuja. Yale maroho yanabaki yakijua pale ni kwao. Huwezi uza. Huta develop.
Hata wewe mwenye unanunua vitu zinaenda wrong.
Zinaenda wrong. Sababu pale those spirits zinajua kwamba ni kwa nani? Ni kwao. So ni vizuri sana tukue very very careful na vitu zile ambazo unanunua.
Yes.
Leo sitaongelea mpya, acha tuongelee tu hizi za second hand.
Yes.
Kuna madhara moja. Najua tuko na watoto hapa ambao wengine ni underage watoto wetu na wanatusikilizaga sana. God bless you. So nitatumia lugha ambayo itatufaa sote for a family setting. Nimekuwa na histori za watu ambao wakivaa nguo fulani, their sexual drive inaenda juu isivyo kawaida.
What? What are you saying?
Yes sir. I'll give you an example.
Hey. Okay.
Ndugu mmoja alikuja kwangu na alikuwa na issues na mke wake. Na wakiwa na issues na mke wake, kisa na maana, ananiambia mke wake sio romantic.
Okay.
Na mama anaona ya ako sawa, ako romantic, ako sawa. So huyu ndugu ikawa kuna kanguo alinunuliaga the wife, ni kama ka night dress. Akikavaa hivi yule mama, ndugu ndio anaona sasa huyu ndio yule wangu.
Oh.
Okay. Mpaka ndugu anaanza kuona yes.
Niko na kifaa.
Lakini mama akivua avae ingine, anaona huyu mke wangu anakaa mnyama, hakai mtu wangu. Lakini ile yake nikamuuliza, kwani hiyo nguo ulimnunulia ni ya wapi? Ananiambia ni ka night dress cheap tu twa mtumba, in fact ni kitu ka 200 300. And I was like, okay. So we began to pray and one day they come with the wife. Na mama akaniambia huyu anipendagi mpaka nivae ile nguo. What does that tell you? Inakwambia kwamba si eti kwamba huyu ndugu anapenda ile nguo. No, but ile nguo iko na spiritual attachment. Baby mwenye alikuwaga anaivaa alikuwa kahaba.
Oh, wa.
Okay? So vitu unapata kwamba nimekuwa na wanaume hata wananiambia pasi, nikidunga suti fulani hii, na mimi ni pastor, yaani nasikia kabisa nikatia wadada hivyo tu bure tu,
Kwa sababu amevaa hiyo suti.
Hiyo suti, na anashindwa ni nini? Spiritual attachments, maroho yanajiattachigi kwa vitu,
Oh.
yanajiattach kwa vitu.
Okay.
Ushasikia waganga wanachotaga nyayo za watu, wachawi?
Hata tunaonanga kwa nini?
Okay.
Kwa movies.
Yes, yes. And in real sense they do it. Mtu nyayo zinachotwa na maisha yake yanaharibika. Ni kwa sababu gani anachota nyayo zako? One, ni sababu hawezi kushika miguu yako. Ask. Because hawezi kukaribia miguu yako. Lakini pale umekanyaga na viatu zako zile, ana uwezo wa kunenea ule mchanga ukakuwa affected. So kama hatashika mchanga, hatashika miguu yako, atatafuta kiatu chako.
Okay.
Hapa kuna watu wananitazama,
Yes.
wamepoteza kiatu moja, socks moja, hawajui zilikwenda wapi, and after some time ndio zinarudi.
Ama nguo ilikatwa kabisa.
Napata nguo imekatwa, anashindwa what happened, kwani kulienda? Na akirudi kupata ile slippers ilikuwa imepotea 3 months ago, hapo ndio mambo inasambaratika.
Ajaribu kuvaa ile kiatu ambayo ilikuwa imepotea, mambo ndio yanabadilika. Why? Maroho huwa yana attach to things.
Okay.
Do you know it is illegal kwa mapepo tu kutembea tu duniani bila to attach to anything? Kwa sababu Biblia inasema the earth imepewa dominion ya the earth imepewa mwanadamu kutawala. It is illegal kwa any spirit cooperate bila ruhusa ya mwanadamu.
Okay.
So maroho yatakubali kama amini yatatafutana na nguo zako, viatu na so on and so forth.
Yes, ndio zikufikie.
Ndio zikufikie.
Yes.
Utajuaje kwamba madhara ile inakupiga ni ya kitu ulinunua? One, nimekuambia kutakuwa na heightened sexual drive ambayo si ya kawaida. Ukivaa nguo fulani, kiatu fulani ama kitu fulani. Wengine walinunua manyumba mazuri tu, but immediately they went to those houses, ndio mtu akakuwa msherati.
Yes.
Ndugu alikuwa mzuri, yaani kabisa, akakuwa tena akawa mwingine mlevi. The simple thing is this, their spirits zili attach to that house.
Okay.
Labda wale walikuwa hapo walikuwa hizo tabia, labda wale walikuwa hapo walikuwa all that kind of stuff.
Yeah.
Na sababu maroho huwezi yahamisha ukihama, yanajua pale ni madhabahu yao, yanabaki.
Au yanabaki hapo.
So nikija kununua, ninaanza kukaa usiku naota ndoto za ajabu ajabu, ninarepiwa na mashetani, ninaota ndoto za spirit husband, spirit wife na vitu kama hizo.
Kwa sababu ulinunua hiyo nyumba.
Yes, and it has spiritual attachments.
Wow.
Life is very spiritual, sir.
Yeah, very.
Sisemi kila nyumba ya kununua ni mbaya, no. Tuko na washirika wetu wako into real estate and all that stuff.
Yes.
Lakini nasemaje, just be spiritual. Anything you buy, whether new or old, whether new ama second hand, lakini leo tunaongelea second hand, pray for it.
Yes.
Dedicate it before God.
Yes.
Unaona?
Yes.
Sir,
Hii imekuwa deep sana.
kuna watu ambao incidences kama hiyo ya kwangu ya gari. Na hapa sitataja gari yenyewe. But kuna gari fulani, please tusitaje because wengi wetu tuko nazo kwa manyumba, kwa makazi zetu. But there's a certain type of a car. Hiyo huo umenunua mpya ama second hand, utasimamishwa na askari. Utakuwa wewe ni please, sababu tuna watu wanauza magari, sitataja the brand, lakini nenda ufanye your own research. Kama hiyo gari utasimamishwa na askari, mwizi ataitafuta. Na sasa ole wako wewe uje uichukue, ununue haswa kwanza ikiwa second hand. Hata kama ina makosa itaekelewa makosa. Na kama haitaekelewa makosa, wewe mwenyewe utakuwa reckless driver. Kama sio ajali, ni hasara itakuletea.
Kwani gari ina nini?
Naomba nisiiseme kwa leo, lakini just pray over everything.
Okay.
Na watu wengi hapa, please comment hapo chini, utasikia watu wakikwambia Yes.
Kama umewahi vitu kama hizo. Tuambie hapo kwa comment.
Hiyo gari either usimamishwe, kama usimamishwi wewe utakuwa ni suspect. As long as you are driving it, wewe ni suspect. But it's a good car na ni gari nzuri. But the spiritual connection with it is not a good one.
Okay.
So ukipata umeinunua, sisemi uuze, I mean usisemi kwamba uuze, I say pray for it, dedicate it.
Pray.
Kisirani iache kuifuata.
Ioshe kuwe safi. Na damu ya Yesu sio maji. Uioshe na damu ya Yesu.
Uoshe na damu ya Yesu.
Sio ya maji.
Maana kaa washaita ninio, kaa washaita haitakusaidia. Ni kweli.
Haitakusaidia vile. Itakufanya tu ing'are.
That is very true.
Ikae smart.
That is very true. Some of these things, my brother, sir, huwa zina act kama surveillance cameras in your house.
Okay.
There is a story nilieleza hapa, nafikiri siku hizo tulikuwa kule chini, kuhusu a missionary. It's a true story. Alikwenda akanunua, alifanya kazi India na very good work. He was a missionary kutoka US. Na baada ya kufanya kazi miaka 3 akarudi kwao. Ameestablish makanisa, mashule and all that stuff. Lakini akirudi kutoka India, akasema nataka nitafute souvenir, kitu cha kunikumbusha huku vile nilikuwa naishi. Ndio nikiwa kwa nyumba nikiangalia, nakumbuka kazi niliyofanya wapi India. So akitembea kwa street akapatana na carving, mchongo Kamchongo kazuri. Tafadhali, sijasema carvings ni mbaya. Akanunua mchongo mzuri wa kamtu. Na alinunua kwa mtu wa barabara tu, akachukua, akanunua, akarudi kwa Marekani. Immediately amerudi kwa Marekani, ile church sending body ile ilikuwa imemtuma ikamsummon, ikamwambia kazi uliofanya ni mbaya. Number 2, tumekufuta kazi.
Wow.
Na hivyo tu akamdismiss. After 3 years of faithful service, ameestablish makanisa, mashule and in fact an hospital pamoja na hospital. 3 years only. As if that was not enough, jamaa akaanza kuwa mgonjwa.
After amenunua kale kakitu.
Si alienda akapeleka kwa nyumba, akaekelea kwa shelf. As if that was not, miezi mitatu ikiisha mke wake akamdivorce. Hawajakosana, ameamka one morning akamwambia it is over. Na jamaa health ikadeteriorate. Within a space of 4 months, jamaa alikuwa amereduce to nothing. Anaomba Mungu, anauliza Mungu, kwani nilikukosea wapi? Huu ni uchawi wa aina gani? What is this? And he's praying. Saa zingine inabidigi Mungu anatuma watumishi wa kusaidia. Wakati anaomba hivyo, Mungu sent his friend. Amekuja tu kumtembelea. Maana amesikia alikuja kutoka India na amekuwa mgonjwa, alidivorce, church ilimwachilia. So this other man of God anakuja kumtembelea. Na anamwambia, I'm sorry my brother for what is happening. Wacha tu tuombe Mungu nikuombee healing. So wakiomba, Mungu anamfungua macho yule mtumishi. Na anaona ile carving iko juu kwa ukuta.
Yenye alinunua.
Kale kakitu alinunua. Bwana akamwambia shida inatoka hapa.
Kwa hii kitu umenunua.
Kwa hii kitu ulinunua. Kale kamchongo. Akakashika. Akakaangalia. Definitely ukiwa mtu wa rohoni ukishika kitu ina maroho fulani, you feel something different. Akamwambia, what is this? Akamwambia hiyo nilinunua India ya kunikumbusha kuhusu India. Kalikuwa ni kamtu kamechongwa kama kamtu, ni kamtu na ni kembamba sana na kameinama hivi as if kanaitisha kitu. Kamevaa vizuri vile Wahindi wanavaa, but a very, very skinny ka statue, very skinny. Kanakaa kama mtu kana matatizo sana. Yule mhubiri akamwambia, Bwana amenifunulia ya kwamba hapa ndio kuna matatizo yako. Maana mwenye kuchonga hii na kuitengeneza alikuwa mwanzo na matatizo kama haya unapitia. Ni vile Roho Mtakatifu ameanza kumwanenea. This guy was a beggar, ndio maana hata kitu kanakaa kanao. Ndio roho ya kuomba omba ikufuate we. Umekuja ukapoteza kazi, mke ameenda, magonjwa ndio haya. Maana hata mwenye alimuuzia kumbe naye alikuwa mgonjwa mgonjwa. Kwa sababu gani? Maroho yana attach to things.
So, yes, alinunua India.
Yes.
But yaka kitu, maroho ya haka kakitu yalikuja hadi Kenya.
Akipanda ndege walipanda wote.
Tuende. Huyu ni wetu.
Akamwambia kwamba sasa we must do what? Break this thing. Kwani utakataa na unataka msaada? No matter hata hiyo ulinunua pesa ngapi? Akamwambia vunja mtu wa Mungu hiyo kitu. Wakaivunja, they prayed. Na wakaivunja. Immediately. Jamaa akaanza kuwa na afya, ikaanza kurudi. My brother, it did not take 2 weeks. Ile kanisa walikuwa wamemtuma, they called him again. Wakamwambia, sir, we are very sorry. We mixed up your names. Can you imagine watu wanakujua wakikwambia wamemix majina yako? Ulifanya kazi nzuri, please. Hata mishahara tuliokusimamisha, benefits, whatever, we are so sorry. Don't take us to court. Wewe ni wetu. Hatujui what happened. Na wakamlipa. As if that is not enough, wakampea ma benefits na wakaendelea kufanya kazi naye. Yani is the life of this man of God ni kama drama. Ikiisha miezi ingine, I think it was 2-3 months. One morning amesikia mtu amebisha kwa mlango. Anafungua, ni mke wake. Na anapita straight mpaka bedroom. Amuza, honey, where are you coming from? Anamwambia, I'm back home. Where have you been? Why did you leave me? Anamwambia, I don't know. Yes.
So kale kakitu kenye alinunua ndio kalileta matatizo yote.
Kalileta matatizo. Be careful what you are buying out there.
Hata kama pesa ni yako.
Hata kama pesa ni yako. Na by the way, sijui kama ni vizuri nitaje vitu ambazo hata kama umefinywa aje, hufai kununua second hand.
Tuambie, tuambie.
Is it okay? Zina sound vitu simple, but they carry a lot of negative energy kwa wale wanaelewa when I say that. Kitu ya kwanza, tusiongee hata tutoke kwa nguo na mavazi na whatever, tutoke huko viatu. Kitu simple kama broom.
Ufagio, hiyo category ya vitu za kusafisha, ufagio, mop, duster za second hand, hiyo vitu please don't buy second hand.
Kuna kifagio second hand?
Yes.
Ai.
Ukienda kwa hizi zinaitwa thrift shops, utapata mabrush makubwa yanauzagwa huko ya kufagia.
Oh, hizo ndio nilikuwa nafikiri ufagio ya kawaida hii ingine.
Ah, si hizi zetu za mti za kawaida.
Hizo Masai nini. Nashindwa second hand.
So please, kama ni lazima ununue, please usinunue ufagio wa second hand. Mop ya second hand imeshatumika. Please don't. Some of them ziko na attachments. The more you use it. Kuna wakati nimefanyia mtu deliverance hapo tu not nyumbani, sorry, kwa church, in the office. Na maroho yakaanza kutumika vile alifunga mtu. Ametoka kwa kazi nzuri, amekuwa mtu wa kuomba, maskini umempiga. And demons began to speak and they were crying zikisema, ile ufagio alinunua, tulikuwaga tuko na assignment kwamba yule atainunua akifagia, tunafagia baraka zake tukitoa nje.
Wa.
Tukitoa nje, tukitoa nje.
Na ni kifagio tu alinunua.
Kifagio tena nzuri, inakaa ni imported.
Wa.
Akaona this one is good, maana imeundwa sijui na plastics, vitu kama hizo, zile thrift zake sijui zinaitwaje. Zinakaa na ni nzuri. The demons began to cry, begging for mercy. Zinasema tuliingia kwa nyumba yake kupitia ufagio. Mimi hata sikuwa najua kuna ufagio. Baadaye ndio namuuliza, kuna ufagio fulani ushanunua? Hata hakuwa anakumbuka. Then ndio akumbuka, hey, kuna ufagio inakaa hivi na hivi, I bought and such. Then anasema, "Pastor, when I bought that thing," ndio hivyo hivyo kazi alikuwa anafanya kwa serikali. Hivyo hivyo amekuja kazi ya serikali ikaisha. Madeni ikaanza kumpiga. Mambo ikaanza kumharibikia. May that not be your portion.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo. So vifagio, mop second hand, please wachana na hizo vitu. Zitakuletea kisirani.
Mtu ako like, sawa, wacha tutoke kwa second hand things.
Yes.
Wacha tuongee kidogo kwa mpya tu, kwa kitu moja.
Yes.
Pia kitu mpya pia unaweza nunua pia kuletea madhara kama Oh.
Yes sir. Kabisa. Hata mpya. Hata mpya unaweza nunua na ikakuletea madhara. Na nitakuja kwa hapo nikitaja hiyo kitu ya tatu.
Sawa.
Haya. Kitu ya pili ambao hufai kununua second hand. Aki, naomba tu nisikize mtu wa Mungu. Naambiaga watu usikimbie kukubali, usikimbie kukataa.
Yes.
Fanya research kama mimi, if you are a person of the Spirit of God, pray. Mungu atakufungua macho. Vitu zinaitwa jewelry. Pete za second hand. Vipuli ziko za second hand, yes. All those things, be careful. Si lazima ununue, tafadhali. Kama huna uwezo wa kununua pete expensive ambayo ni ya second hand, because ziko. Please, heri tutafuta ya 50 bob. Na ni kampya na ukaombea na uvae. Because spirits have attachments. I'll give you an example ya mtu nimeombea. Ni wale tunaita senior super single. Ni mdada. Na miaka imekwenda. Na kisa na maana alikuja kwangu ni sababu ndoa. Mali ako nayo, very polite, born again, lakini ndoa anaionea Bas.
view sasa.
And when we are praying, I noticed ako na pete very beautiful, inakaa ni engagement. Kwanza alikuwa amevaa huku kwa kidole engagement. Na iko na kanaitwaje? Kama pearl, kama lulu, kama mawe very beautiful hapo juu. Nikamwambia, "By the way, tunaombea ndoa na wewe mwenyewe uko engaged." Akaniambia, "Hapana pastor, hii pete si engagement." Akatoa. Nikamwambia, "Ni ya nini?" When I held that thing like this, I felt no. The Holy Spirit told me something is wrong na hii pete. Akaniambia, "Pastor, hii pete ninaitreasure sana. Ninangojea ile engagement ikikuja niwe nazivaa zote hapa." Nikamuuliza, "Kwani ulitoa wapi?" Akaniambia, "Hii pete ni pete ya urithi." Hata yeye hakununua kama wale vile wanunua. Yake ni ya urithi.
Wa.
And it's a very expensive ninio ring. Kumbe ilikuwa na the grandmother.
Wa.
The grandmother never married.
Ish.
Hata alikuwa super single senior.
Wa.
And what happened was, yule akapatiaga na mama yake, alikuwa na mtoto msichana. Mama hivyo hivyo, she became a super single senior.
Mpaka kuna senior hapo.
Msichana wakati anakuwa kuwa ameanza kufanya tukazi twake in early 20s. Si mama akamwambia inakuwa ni yetu ya urithi, ilikuwaga ya shosh. Usiwahi poteza, and it's very expensive. Maana kale kamawe kako hapa ni ka sijui ruby or something. Very beautiful and very expensive. Haya, si akakaa nayo, nikamwambia sasa kuna shida. Because the Holy Spirit is telling me hii urithi ya kuwa super single and you are now 52 ni kitu ya kuinherit.
Yes.
And she was like, "Basi sasa nitafanya aje?" Nikamwambia number one, you have to pray over it. We are praying over this ring kwanza because the attachment spirits ni kwamba yule anaivaa atakuwa single.
Yes.
Nikamwambia I know this is costly. Watu wanangojea wasikie ilienda wapi hiyo pete. I know this is costly, lakini number one, the spiritual attachment lazima tuivunje.
Ambayo iko kwa hiyo pete.
Ambayo iko kwa hiyo pete. Na si eti imetoka kwa mganga. Ni nzuri tu, ni ya urithi.
Yes.
Na hii family hawasotagi. Lakini ndoa ndio hawaionagi.
Oh.
Yes.
Ndoa ndio hawana.
Ndoa ndio hawana.
But pesa wanazo.
Pesa ziko. Pesa ziko, maisha mazuri, hata magonjwa hakuna.
Wa.
Lakini kitu kinaitwa ndoa ni X.
Waionee vyo sasa.
That was last year mwezi wa 8. Tuko mwezi wa 7. That was last year mwezi wa 8.
Okay.
I think it was March for the
Unajua hata wewe kukuwa hapa last time yako ilikuwa miezi 8 imeisha.
8 months ago. Kwani nimekaa sana?
Wewe ulikuwa hapa last year I think mwisho.
Really?
Eh.
Hey, time flies, eh? Muda unakimbia.
Sana.
So huyo alikuja kwa ofisi last year mwezi wa 8. I think it was March hii mwaka amekuwa engaged for the first time in our life.
After.
After tumeomba na tukavunja nguvu ya hiyo kitu. Ndio amekuja for the first time kwa ofisi mwezi, nafikiri mwezi wa tatu, wa pili, wa tatu, yes. Akaniambia, "Pastor, nimekuwa engaged for the first time in my life."
After mmevunja hiyo ring.
Yes. Na si kwamba eti wandugu hawakuwa, walikuwa, lakini ile kumwambia naomba nikuoe hakuna. For the first time a man appears ako serious na ni mtu mature. What am I saying? If you have to buy something, please pray for it. Iwe second hand, iwe nini.
Hata ya kurithi pia.
Hata hizo za kurithi, maana ni second hand. Imehand
Tunaambiwa hii koti ama hii kiatu ama hii nguo lazima muvae hivyo.
Ilikuwa babu. Ndio.
Ya watoto wote hii boma. Jiulize hii nguo, hii jacket.
Umesema hivyo.
Inaitwanga jacket. Hii jacket.
Jacket. Talking of jackets, ni kama uko rohoni. Ni kama uko kwa roho. I will tell a story. It's a funny story. That happened home kwetu. A certain boy alimpregnate msichana.
Okay.
Ni kitambo.
Oh.
Kitambo sana. Alipomimpregnate yule msichana akakuja kwa kina kijana. Na akasema mimi lazima utanioa. Kwa yule kijana pale wako vijana 9. I think huyu kijana ndio alikuwa sijui wa 7 or something. Akaambia akakimbia akaambia yule wao mkubwa. Yule wao mkubwa akamwambia anasema hivyo haina shida. Nimekumbuka sababu umesema jacket. Ambia kuna koti ya baba yetu. Hiyo koti kila mtu anaolewa hapa kwetu lazima aivae. Okay. Wakaita msichana wote, wanaume wote, waambia haina shida, au utaolewa. Wakakaa na yeye. Unataka kuolewa na huyu, mimba ni yake, hatuna shida, karibu nyumbani. Lakini kuna koti kila mtu anaolewa hapa lazima avae.
Lazima avae.
Lazima avae. Msichana anashindwa, koti tu, nenda ulete hiyo koti.
Nivae.
So akaenda akaleta koti. Na ni kweli ni koti, I think walikuwa wamerithi from their father or something. Koti ikaletwa. Msichana akavaa koti na akatoa. Koti ikarudishwa ndani. Immediately msichana aliamka. Akasema sitaki hii boma, nyinyi ni wachawi.
Wa. After tu amevaa hiyo koti.
Alivaa Na akatoa.
na akatoa.
Na akakataa kuolewa tena.
Akakataa kuolewa, akasema nyinyi ni wachawi.
Eh.
Akauliza kwa nini tena?
Kwa sababu kwa nini ilikuwa kwa koti?
Kwani ilikuwa kwa koti? Sasa this is the story now. Nilipofuatilia wakati tulikuwa tunasikia story tukiwa wadogo. When I follow that story, kumbe it's a tradition that happens in that home. Wanavaa koti, kila mke anakuja hapo anavaa koti. Baba yao aliongeaga na akasema kila mwanamke atakujaga kuolewa na watoto wangu, kama ni mtu wa kusumbua avalishagwe hii koti, hata waikana nimemlaani.
Wow.
So Koti tu.
Ni koti tu.
So msichana hakuwa na shida na mimba ilikuwa ni ya kijana, lakini sababu ana force vitu ziwaka, hiyo koti ilimwambia no, Enda.
Enda.
Mpaka leo.
Wow.
Mpaka leo. So there are spiritual attachments. Maroho huwa yana attach kwa vitu. Nitaje kitu cha mwisho. Ukinunua vitu zote second hand, please don't buy second hand mirrors. Vioo za second hand wachana nayo.
Mirror.
Vioo. Najua unashindwa.
Kuna mirror second hand?
Yes sir. Yes sir. Ziko. Na hii labda sisi, mimi na wewe huenda tusijue, lakini wadada wanaotusikiza wanajua. Ukienda kwa hizi ninio za second hand, ziko nyingi sana. Utapata ka dressing table kako na kakioo kazuri. Na hiyo tunapenda sana kununua sababu ukiwekea mama pale bedroom, wakati anajipodoa, ameketi anajiona vizuri. My brother, hiyo kitu usiwahi nunulia mama. Na kama iko ushanunua kioo ya second hand, please go pray over it. Kwa sababu gani? Niongee tu, maybe siku ingine tutakuja kuongea kuhusu vioo. But number one, nataka uelewe kwamba kioo inabebaga sura yako. Number two, vioo sio vioo tu. In the spirit realm, zinatumiagwa kama portals, kama milango ya kuingia into another world ama dimension.
Wow. Mirrors.
Mirrors. Ni vile hatuna muda wa kuongea kuhusu nguvu za waganga vile wanaoperate na vioo, lakini utapata ya kwamba waganga wengi wanatumia vioo. Kwa sababu gani? They carry the image of somebody. Zile vioo zingine si vioo, zinatumika kama gadgets za kukumonitor. Wewe unafikiri unajiona, lakini ni yenyewe inakuona.
Hata kama umenunua na pesa yako.
Si pesa ni zako, jasho ni yako.
Wow.
Lakini zingine utapata, let me give you an example.
Yes.
There is a sister who came to me by the special grace of God. Na akanipea story. This story, dada, very beautiful lady. All of a sudden akaanza kutokwa na pimples, eh? Uso. Uso ukaharibika kabisa. Ni mtu mzima.
After amenunua hiyo kioo.
Sasa hapo hakuwa amejua kwamba ni hiyo. Ananipea story yake sasa.
Okay.
Ananiambia, "Pastor, all of a sudden nimeanza kutokwa na pimples." Ni mtu mzima. Na kutreat hizo pimples ama acne, sijui zinaitagwa aje, is very costly. Akajaribu hii, anajaribu hii, anajaribu hii. And one day ameketi hivi anajipodoa asubuhi, anashindwa vile hizi vitu zinatoa damu, nitafanya aje? Alisikia ni kama kuna kitu inamvuta ndani ya ile kioo.
Ah. Hiyo yenye alinunua tu.
Hiyo alinunua. Anasikia ni kama kuna kitu inamvuta.
Wow.
Akaikaribia, akaangalia, and for the first time aliona sura si yake. Si sababu ya pimples, yes, kwa hiyo kioo.
Kwa hiyo kioo.
Si sababu ya pimples. Aliona mtu ametokea vuyu. Ni kama within a split second na ikapotea. And she shouted, "Jesus." Akashindwa, sura nimeona ni ya nani?
What?
Roho Mtakatifu kumbe anamwambia this thing has been evil all along. Amekuwa na ka feeling tu, na ni kakitu kazuri, ka dressing table kazuri, ka kioo, ka oval kazuri. Akaanza kuomba in Jesus name, wewe umetokea kwa kioo, sijui wewe ni nani. This is a story naambiwa na mtu amekuja kwa my office. Do you know, pamoja na bei ya hiyo kakitu, na alichukua akaenda akatupanisha nje.
Wewe ukiona mtu anatoka na huko ndani kwa kioo utasimama.
Na unajiangalia. Do you know that is how she got healed?
Wacha.
Pimples ziliisha hivyo zikakauka na sura ikarudi.
Kioo.
Kioo sa.
Wa.
Just ordinary mirror. Utaona ni kawaida. Lakini
kwa hivyo kumaanisha mwenye alitumia kioo ndio alikuwa mbaya.
Ndio alikuwa mbaya.
Sio mwenye kuuza.
Si labda mwenye kuuza. Mwenye Mwenye kutumia.
Kutumia. Kwa sababu unaona hizi nyumba za wazito, wanasema wabosi wanatumia vitu hizi zimeisha, wanapeana, walete zingine, wanauza bei rahisi. So kumaanisha hizi vitu wakati waliuza wakaleta zingine, maroho zilienda na vitu zao, ziliandamana, zilifuata vitu zao.
Zilifuata vitu zao.
Sema hii ni gari.
Na tafadhali, sio kila kitu yote, tafadhali naomba nirudie kale ka disclaimer, sio kila kitu yote inauzwa ama inapeanwa second hand ni mbaya. No, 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 no.
But nikuulize, ukianza umesema mahali hizo vitu ziko, mahali maroho ziko pale kwa sababu hapo ni kwao.
Yes, sir.
Hii glass nimeipeana, imetoka hapa. Mbona zifuate huko, zimeenda hapo tuseme tuko imeenda Ngong.
Okay, umesema glass. Acha nitumie Kama hiyo.
Kama hii.
Acha nitumie mfano wa hiyo glass. Uelewe kwamba ulimwengu wa rohoni kuna vitu zinaitwa command in the spiritual realm. Command. Na maroho yanajuaga kutii kitu kinaitwa command. Okay? Leo nikiwa hii glass ya kwangu, vile umesema, ndio ninaikunywiaga, na labda hata mimi sijui kama nina maroho ya kwangu ama ninajua. Siku ambapo ninapeana hiyo glass, because demons zinatafutaga mahali ambapo zitafanya kazi zao frequently, openly. Zinaelewa kwamba as long as tumekuwa kwa hii kikombe tukifanya kazi na yule mzee, yule atakuja kunywa na hii kikombe naye pia tutamshughulikia. Na ndiyo maana niseme hivi, ndio watu wasijifanya waelewi. Ndio maana kwa yule mganga wa kwenu kijijini, hata nyumba ilipobomoka hakuna mtu alikimbia kwenda kuchukua vikombe zake. Why? Because unaamini na unajua vizuri vitu za mganga zinabeba maroho ya mganga. Kuna mmoja huko kwetu alikuja nyumba yake ikabomoka ikavunjika. Na kuambia kulikuwa vitu hapo. Mpaka shanga. Hakuna mtu angedea kwenda kuishika achukue.
What?
Kanyumba kakabomoka kakaanguka, nobody would dare. Zile kanga shuka zile za kitambo za kilume zilikuwa hapo, ungeenda kuchukua. Because spirits zina attach. So and mostly hapo kwa land, nitumie land instead of kikombe, glass. Mahali ambapo maroho yamekutana mara mbili tatu, yanajuaga hapo ndio kwao. They identify with that place. Kwa mfano, Yesu akawa anakemea mapepo. Na wakati anayakemea, yakamwambia, Bwana, umekuja kutuharibu kabla ya muda wetu. Walijua Yesu ana ile command. So they begged him, tafadhali usitutoe maeneo haya.
Haya. Tutume twende kwingine. Tuachilie twende kwingine.
Heri tuingie kwa nguruwe, lakini don't send us out of this region. Kwa sababu gani? Wako acquainted na hiyo region. Na the fact that waliingia kwa nguruwe haimaanishi walitoka ile region. No. Maybe ni vile Biblia kuendeleza hiyo story. Maybe later they entered somebody else. Na usikose kula nguruwe sababu mapepo yaliingia nguruwe. No. Nguruwe zilikufia kwa bahari, lakini mapepo hayakufa. Yes sir.
Mapepo yarudi kwa njia nyingine.
Yalirudi kwa njia nyingine, maybe yakapaga mtu mwingine. Kumbuka yalimwomba Yesu na akakubali. Usitutoe kwa hii maeneo. Demons, spirits, they are territorial. Na hiyo neno territorial inamaanisha kwamba the same way ziko territorial, the same way zinaweza miliki kitu ambacho ni chako.
Hapo kwa rings na vipuli, earrings.
Yes sir.
Hapo naweza kubaliana nayo kwa sababu naweza pata, sitasema ni watu aina gani, but unapata kuna hao watu wenye wakikaa na hizo gold nini, rings, chains nini, unapata sometimes wanaenda wanapimisha, waseme ah, sasa twende tuuze tu tupate pesa ama nimekaa nazo sana. Na hao watu unapata wengine sio straight. So kumaanisha hata the moment wameenda kuuza hizo vitu, hizo roho zimefuata hizo vitu zao.
Exactly. Maana kitu moja uelewe, ufalme wa giza unataka kupanuka kila siku. So wakiona vile ambavyo watapanuka waingie mtu mwingine, they'll do it very swiftly. Yes sir. They'll do it very swiftly. Cha msingi ni kwamba ni lazima watu Waelewe kwamba hii dunia iko na vita vingi. Sisemi hivyo watu waogope. Yesu ametupa ushindi, lakini nasema hivi, just be careful. Iwe ni kitu mpya, ni kitu ya zamani, pray over things. Heri uonekane mjinga ukiombea vitu, lakini you be safe.
Umezinenea.
Yes, kabisa. Last but not least, tukiwa hapo tu kwa vitu za second hand, tumeongea kuhusu kununua. Ninakuomba kwa jina la Yesu, pia nawe vitu zako zile uko nazo, mtazamaji, usiwe mwepesi tu ya kupeana vyovyote vitu vyako anyhow. Kumbuka they carry your presence also. So nikitaka kukuumiza pia nitakuja nikuombe ishati, na naweza nikaifanyia vituko na nikurudishia. Why? Maroho yanatumiaga vitu, mediums, kupiga watu. Kupiga watu. Usiwe mwepesi pia wa kupeana vitu vyako anyhow. Na hata wale wamama mnapeana vifagio vyenu ovyo ovyo. Sisemi kwamba uanze kuishi maisha ya woga, lakini be spiritual. Mtu anakuja na kuomba kitu, unampatia. Unaporudisha, anaporudisha, be very careful. There's a time tulikuwa tunaishi kwa plot fulani with my family. Actually ndio tulikuwa tumehamia tu hapo. Tulikuwa tumehamia tu hapo. My wife is anaweza testify to this. Na ile nyumba it was a plot, tumesafisha nini, ni nzuri. Okay. Mama akaweka ufagio. Ufagio wetu ulikuwa mpya wa miti, ufagio za maji. Akaweka pale kwa mlango. Tukaendelea, I don't know what happened. Tukiingiza vitu nini nini. Pakaja mtoto wa jirani pale. Akaja akabisha mlango. Total stranger, hatujajuana na mtu yote kwa hiyo plot. Mtoto akaja akasema, mama amesema mumpatie ufagio wake. We were like, ufagio wake? Sisi tuko na ufagio wetu mpya. And we were like, ah. So kwenda pale nje kuangalia, tukapata kuna ufagio mwingine na sio mpya, kuna ufagio mwingine umeegemezwa hapo. Tukamwambia chukua enda. Kidogo yule msichana akarudi akasema, ah, hii sio ufagio yetu. Kwa sababu hatutaki kubishana na majirani, si ni wageni. Mama akaniambia yetu ni mpya, yao ndio hii. Nikamwambia hapana, wapatie. Kwani ufagio ni pesa ngapi? Wapatie. Kapatia. But tukaweka question mark. Do you know tulianza msoto immediately hiyo siku.
Wacha.
We had to fight mpaka after kitu kama mwezi ndio tunasema hapana. Kwani what happened? Kumbe ile ufagio tumeachiwa yenye ni ya watu ndio inatusumbua. And we threw it away. So pia za kwako pia usizoe kupeana ovyo ovyo. I'm not saying don't be benevolent, lakini be careful.
Be careful.
Si kila mtu unamsaidia anafaa kusaidiwa. I think maybe next time we'll have some.
What about kitanda?
Ai, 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 ai.
Na mattress.
Hapo sikutaka kwenda lakini
Tuende hapo. Maana ziko huku nje.
Hey, sikutaka kwenda hapo sababu mimi mwenyewe
Kwa sababu nimewahi sikia mtu akisema pia unaweza enda ukanunua, tuseme mtu amekuzia kitu second hand. Na maybe mwenye anakuzia anataka achukue pesa ajitreat nayo.
Mtu amekuuzia kitu second hand, anataka
hiyo pesa ajitreat nayo. Nikasikia anasema hiyo jua pia wewe umenunua hiyo kitu ako nayo.
Hebu rudia tena.
Huyu mtu alisema hivi.
Yes.
Alikuwa affected hivi. Someone or a person came to him. Akamwambia, because I have this kitanda, naona venye iko poa, kubwa, 6 by 6.
Yes.
Najua hii kwako iko sawa.
Takufaa ndio.
Akasema kabisa hii nipe hii. So akamuuzia hiyo kitanda.
Ndio. Ndio.
After amemuuzia anasema sasa venye kitanda ilikuja. Sasa akatoa ile yake ndogo.
Akaweka hiyo kubwa.
Sema hii kubwa ndio mzuri.
Sawa.
Sasa akaweka kadogo watoto walaliange.
Yes.
The moment ilikuja.
Ndio.
Sasa akapewa pesa.
Ndio.
After a while alianza kuanza ile ugonjwa. Is it true?
It can happen. Na ni kwa nini?
It can happen. So hatuko sure nayo.
Yes.
Inategemea kile kitanda unanunua, aliyekuwa anakilalia alikuwa na matatizo gani. Kuna magonjwa tu ya kawaida ambayo ni biological, unatibiwa inaisha. But kuna magonjwa ya kiroho ambayo mtu ametibiwa hayaponi. Ukinunua kitanda chake, chances are 90% what they were carrying you will carry. Maana maroho yanajua pale ile ni madhabahu yao kwa kile kitanda. Wanatesa yule mtu pale. So that is their altar. So altar yao ikimove, wataenda kutesa yule amenunua madhabahu yao.
Okay.
Yes sir. Kwa hivyo it is very possible, inawezekana.
What about mattress?
Mattress iko na mambo mengi. Iko na mambo mengi, sitaki niongelee yale ya kawaida.
Tuambie.
Yale ya kawaida ya kunguni na whatever na uchafu, tutoke huko.
Yeah.
But kuna hili na ndilo la muhimu sana. Usingizi wa mtu unapolala, uelewe kwamba you are unconscious. Kama naweza tumia hilo neno. Lakini in the spirit realm, your spirit person ambaye ni wewe haujalala. Ndio maana huo unaota ndoto umeenda fulani, that is your spirit doing all those things. Okay? Sasa kama mimi nimekuwa na kitanda cha kwangu na mimi ni mzinzi,
Mzinzi kumaanisha nini?
msherati, kile kitanda nikakuuzia ama nikakubariki nacho pamoja na ile mattress, uelewe kwamba hujawahi nishika nikiwa msherati, lakini roho yangu usiku huwa inasharata.
Okay.
Kile huwa nafanya usiku na yale maroho yananifanyisha hivyo, nikikupa ile mattress utakuwa unafanyishwa hivyo
Usharati inakushikia hapo.
automatically.
Kwa sababu niko na kitu yako wewe ambaye ni msharati.
Yes. Maroho yanajua kufanya transfer, smooth transfer from A to B bila fujo. Kama nilikuwa ni mtu wa depression na naendaga kupata consolation kwa kitanda. Kuna watu wakiwa depressed sana wanakimbiaga kwenda kulala kwa kitanda. Na wakilala wakiamka wanasikia wako sawa. Kama ukinunua kitanda cha mtu kama yule, mattress kama ile, na iwe ni depression ya kishetani, sisemi ile unakuwa stress sababu ya kazi, vitu za kawaida. Kuna ingine napiga mtu ya kishetani, hajui mbele wala nyuma. Anapelekwa counseling, psycho, whatever, haisaidii. Kama ni kitu ya demonic, ile mattress ukinunua inakufuata na wewe. Maana ile ni madhabahu ya yale maroho.
Yes.
Ndio nikasema tukianza kunguni utapiga dawa, fumigation itakufa. Lakini huwezi fumigate mapepo. Huwezi fumigate ma spirit za stress na depression. Kuna watu walinunua mattresses nzuri tu wakianza ndoa zao, lakini today wote wanacheat ile hujawahi ona.
Oh. Okay.
Sijasema kwamba usinunue second hand mattress. Washirika wetu wana hizo biashara, wanauza ndugu zetu. But what I'm saying is anything you buy, hata kama sio second hand, please pray for it.
Yeah.
Iombee, idedicate mbele za Mungu.
Yes.
Na utaona utukufu wa Mungu.
Yes.
Basi.
So watu wafanye nini? Watajuaje hii kitu iko na maroho? Wengine wanasema sasa mimi nimeenda kununua, nimeona table ama a very nice chair or nini cupboard pale na ni mzuri. Nitajuaje iko na maroho?
Mwanzo kwa macho ya kawaida huwezi jua. Maana maroho sio huwezi ona kwa macho.
So labda wengine wanasema labda kuna sign fulani inaweza kuwa nayo.
Wachana na sign. Of course kuna zingine zina tu signs, drawings fulani utaona hii ni ya Illuminati, vitu kama hizo. But the spiritual life is beyond uto to drawings.
Okay.
Na cha kwanza uelewe Mungu, my brother KG, Mungu ameumba mwanadamu in his image. Image sio hii ya nje, ni yule mtu wa ndani. Na huyo mtu wa ndani Mungu anamneneaga na sauti ndogo, small still voice. Bwana anakuambia achana na hii nguo, achana na hii jacket. Lakini sababu unaona iko sawa na ni ya leather, unanunua. But later unaanza kuhisi vitu si za kawaida. Ugomvi, hasara, hasira, vitu kama hizo. So cha kwanza kuna sauti ya ndani, small still voice. Sio vitu tu second hand, hata zile mpya. As you go to buy, isikize sauti ya ndani, maana Mungu ananenaga nayo kupitia sauti.
Yes.
Lakini pia kama umepata umenunua na hiyo sauti inapingana na wewe na umepeleka nyumbani, Isikize hiyo sauti bado.
Yes.
Maana hiyo sauti itakwambia hiyo kitu choma ama dispose of, jua vile utaninio. So it's good to listen to the voice of God. Lakini pia kuna watu wanasemaga, my brother KG, mimi sijui hiyo sauti ndogo inaongeaga aje. I will pray for you. Nitaombea watu. Is it okay?
Yes.
Kabla hatujamaliza, nitakuombea Mungu akusaidie. Iwe ni land unanunua, iwe ni nini, whatever you are buying, new or old, Mungu akupe spirit of discernment. Uelewe kwamba hapa si pazuri, hii sio nzuri, hii ni nzuri. Mungu hatakuacha uangamie kwa mikono ya maadui. Yes sir.
Yes. So unaweza ombea na uambie kitu ya mwisho, niwape namba yako, mwenye anataka kuongea na wewe.
Ni sawa sawa. Maybe kabla hatujaomba, sababu kuna watu wengine wanakuaga tu wanapuuza. In other places kuna watu wameumbwa wanapuuza vitu tu. This is a challenge I want to pose to somebody. Maana when we talk of spiritual things, but not these our followers. Maybe kuna mtu si follower wetu ataiona na apuuze. Maybe niseme hivi kwa sababu ya huyo mpuuzi ambaye anataka kupuuza. Kama unaona kile tunaongelelea ni porojo, nataka utafute mganga. Tafuta nini? Mganga. Nenda kwa mganga. Na uhakikishe umebeba kitu moja kutoka kwa mganga upeleke kwako. Hata bila idhini ya mganga, carry it. Ndio utajua kwamba spirits zina attachigi to things. By the time ushtuke, ile mapigo utakuwa umepata na mganga ulimuibia na wewe hata labda hukumwambia. Lakini kile kitakuwa kinakufuata ni kutoka kwa attachment ya hicho kitu. So thank you so much for paying your attention and for listening. Mungu awabariki. I want to pray for you alafu niwapatie namba zangu. Let us pray. Uhimidiwe Mungu Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi. Neno lako linasema the whole world lieth in wickedness. Na Bwana Yesu, pasipo na kusaidiwa na Roho wako Mtakatifu, hatuwezi tukajua ni lipi nzuri, ni lipi libaya. Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya watazamaji wetu siku hii ya leo, that Lord you give us a spirit of discernment. Tufungue macho yetu ya ndani tukaone kile ambacho ni kizuri na kile sio kizuri, kuanzia magari, mashamba na vitu kama hivyo. Bwana Yesu ukatusaidie. Na wengine tuna vitu ambavyo zimetusumbua, vikatukula amani, zikakula ndoa, zikakula afya, zikakula pesa zetu. Lord, I pray today in the name of Jesus for everyone anaamini hizo vitu zinatudhuru zikose nguvu katika jina la Yesu. Na ukabarikia watu wako amani. Bwana Yesu ni asante. Kama kuna yeyote ananisikiza Bwana na angependa kuokoka, as I pray this prayer, Lord, save them. Ambao ungependa kuokoka, sema Bwana Yesu, nisamee dhambi na makosa. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Kutoka leo nimeokoka. In Jesus name. Sote tuseme amen. Bwana Yesu akubariki. Namba yangu ni 0722 742 748. 0722 742 748. My name is David Billy Mwoki, ninampenda Yesu Kristo. Tuko Thika Salama Estate. God bless you and shalom.
Thank you so much, sir.
Thank you, sir. Asante.
Imekuwa very powerful.
Thank you, sir.
Thank you so much.
Thank you, sir.
Unajua huwa nasema hivi, wewe sema ni jaba, wache kufanyikie, ndio utakuja kutukomentia ni ukweli ama tutafute. Hatuombi kufanyikie. But wale ambao imewafanyikia wanaelewa what we are saying. So unaweza tafuta Apostle kwa hiyo nambari amepeana na mambo itakuwa shwari. So good people, bye bye. See you next time in the next video, na itaweza sana. I love you.